Makocha ambaye Passion wanawindwa sana sasa hivi, kuna jina la Benni McCarthy, lakini pia kuna jina la Miguel Gamondi, Mwargentina ambaye alifanya vizuri sana akiwa na Dar es Salaam Young African, amefika Singida Black Stars, tayari ameshachukua kikombe, linatajwa ndani ya viunga vya Msimbazi. Unamuona ni mwalimu ambaye nakumbuka sana ulisema anakamua sana wachezaji. Ni mwalimu ambaye anaweza akaingia Simba na akafanya vizuri, au kasumba za Simba na Yanga zinaweza kumnyima ajira pia,
Gamondi akitua Simba Sports anaweza kaperform lakini asimalize msimu.
akawakamua wachezaji.
Anaweza kaperform akamaliza msimu. Simba ina asili ya wachezaji wavivu na formation ya Gamondi ni ngumu kuwatumia wachezaji wa Simba Sports.
Simba?
Wachezaji watakaocheza Simba Sports ni wachache sana chini ya Gamondi,
Yaani sijaelewa hapo. Simba ina asili
ya wachezaji wavivu ambao hawapendi shuruba shuruba uwanjani, kukimbia sana, sio nikimbia hapa mita 100.
magoigoi.
Hizo sio shughuli za Simba Sports. Ndio maana Simba walimuona Neo Maema ni bora kumweka kwenye kikosi chao, kwa sababu Maema sio mtu wa kukimbia, lakini ukienda pale Jangwani au ukienda kule Singida kuna watu anaitwa Maarufu Tchakei, yaani yeye ana rotate kama pia kuna mtu anaitwa Keyekeh huyu, kuna mtu anaitwa Arthur Bada anakimbia muda wote, Elvis Barangarupia. Hao watu wanaendana na falsafa ya Gamondi kwa sababu watu wana energy muda wote. Lakini wale mafundi ma soft touch Simba Sports waliojaa pale, sijui soft touch, sijui Dabi Kamara anapiga anatembea anapiga anatembea kama mtu anapiga jebo.
Kamara anapiga afu anaiangalia imefika. Yaani mpaka gudi kamera, yaani mpaka gudi kamera yangu anakuambia pale tena, yaani gudi maneno ya kameramani wangu.
Gamondi hawataki.
Gudi hapo anakuambia pale wamepigwa. Maneno ya kameramani wangu, shabiki wa Simba, anakuambia kwa yule Kamara anapiga anaiangalia, kwambia pale pale brother kaondoka tumepigwa.
Kwa hiyo Gudi ni mnyama.
Gudi mnyama, shabiki wa Simba lialia.
Kwa hizi taarifa anazisikia vizuri, ziende kama zilivyo, asije zikamuumiza. Lakini
Na yeye ndo editor wa hichi ambacho tunakifanya hapa.
sasa edit tofauti.
Na sidhani kama atakata. Anakuambia yeye yule mwamba akipiga na iangalia anaona kabisa pale bwana Fadlu amewapiga.
Sasa katika mchezaji ambaye anakuja kukriki katikati kikosi cha Simba Sports ni Nabi Kamara kuliko viungo wote waliosajiliwa. Yaani yule ndo mchezaji ambaye atakuwa ni muhimili mkubwa ndani ya Simba kuliko wachezaji wote. Kwa sababu ni mtu ambaye anaenjoy kuchezea mpira. Na Simba ndo aina ya wachezaji wanaowataka. Sio mchezaji wa kukimbia. Unamwona nani yule Kante akikamata mpira anataka kupunguza gap, alafu bado hajapata ile fitness. Yaani ule mwili wake hujawa fit. Alafu anataka kudribble, anaweza kapotezwa haraka sana kwa sababu yule Nabi anagusa anatembea, anagusa anatembea, anafukia mashimo yani. Yaani ulipopita mpira ndipo alipopita yeye. Kuna utofauti mkubwa sana katika wale viungo wawili. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nakiona mimi kwa Nabi ni mtu muhimu anaenda kukaa kwenye kikosi cha Simba Sports kuliko wachezaji wote waliosajiliwa ndani ya Simba Sports kwenye eneo la kiungo.
Sawa. Umemzungumzia Miguel Gamondi, unasema kwamba anaweza akafanya kitu lakini umuone akimaliza msimu. Ni mwalimu gani ambaye unaona anafaa saizi kuchukua mikoba ya Fadlu Davids pale Simba?
Mwalimu yoyote yule ambaye anaweza kuibeba falsafa ya Simba anaweza kuwa mwalimu mzuri. Sasa hivi sokoni kuwapata walimu sio jambo dogo. Lazima ukamtoe mwalimu kwenye timu nyingine. Yaani ndo uhalisia. Otherwise labda uende kwa Nabi ambaye na taarifa zake zinaweza kwamba tayari shughuli imeisha kule Kaizer Chiefs.
Lakini yeye kasema anataka kumuguza mkewe.
Ndio vile vile bana, siku zote ndio vile vile.
Hata alivyoondoka Yanga ndio hivyo hivyo. Slogan za Nabi zinafanana.
Kwa hiyo wewe ni kwenda kuangalia mchezaji kocha gani unayemudu, unaweza kuongea naye, chukua mali kakae nayo. Lakini kumpata kocha bora lazima ukamtoe kwenye klabu. Yaani kocha bora yoyote yupo kwenye klabu. Yaani kocha bora yoyote yupo kwenye timu anafundisha.
Ni kwa nini vilabu vya Simba na Yanga, mwalimu ambaye amefundisha Yanga au Simba kuja kurejea Tanzania kufundisha klabu nyingine katika hizi kuna anakuwa ni agharabu sana? Ni kwa nini? Falsafa tu za kwao wenyewe au kuna nini kinakuwa wanakihofia sana wenyewe?
Makubaliano tu. Hakuna kocha ambaye anashindwa kufanya kazi Yanga akashindwa kufanya kazi Simba. Yaani
Nimezungumzia kwa vilabu hivi, sijawahi kuona ni agharabu. Nikikumbuka nafikiri kama Sili Said Mzirai super coach marehemu alishawahi kufundisha Simba na Yanga, lakini tangia hapo mpaka hivi sasa sioni.
nakwambia ni falsafa tu ambazo mwalimu yoyote anaweza akaja akafanya kazi Simba na akafanya kazi Yanga. Ni yeye tu kujiswitch. Unajua kuna aina ya mpira wa Yanga, kuna aina ya mpira wa Simba Sports. Kwa mwalimu ukishajua kwamba inaenda kwenye timu hii ina enjoy football hii au ina wachezaji wa design hii, unajua unaingia vipi na kuapproach vipi. Hauwezi kuja na kocha sasa hivi pale Simba Sports ukataka mpira kukimbia. Kuna wachezaji wengi pale utawakosa kwenye mechi kwa sababu watakuwa na ule ubora ambao wako nao.
Sawa.
Lakini kwenye uhalisia ni kwamba aina ya uchezaji mpira wa Yanga na Simba Sports kuna design ya makocha ambao wanawataka.
Sawa. Baada ya klabu bingwa na shirikisho, Yanga inarejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Pamba Jiji. Kwa the way Yanga imecheza michezo miwili, imecheza na Simba ngao ya jamii, mbali na siku ya wananchi na mchezo wao dhidi ya Wiliete ya pale nchini Angola, wanakwenda kucheza dhidi ya Pamba. Unaiona Yanga namna gani? Unaiona Yanga ambayo inakwenda kuanza na matokeo?
Young Africa ni timu namba 1 kwenye mpira wa Tanzania. Hiyo haipingiki, ni bingwa muda wote, kamfunga mpinzani wake mara nyingi na anaenda kupambana kwenye uwanja aliozoea. Pamba Jiji watakubali kuchezewa kama ambavyo wengine wamechezewa.
Yaani Pamba Jiji watakubali
Kuchezewa kama ambavyo wengine wamechezewa, kwa sababu hivyo hivyo kwenye uhalisia Young Africa na kikosi ambacho kwa vyovyote vile kitakufunga tu, hasa ukiingia kwenye daraja kama la Pamba Jiji.
kuchezewa mpira.
Otherwise, kwa sababu tunafahamiana, naweza nikajua kwamba huyu namjua ni Kibwana Shomari, namjua huyu ni Ibrahim Bacca, najua weakness zake, naishi naye vipi. Lakini kwenye uhalisia Pamba Jiji hana kikosi cha kumfunga Yanga.
Kwa hiyo maana yake ni nyeupe tu kwamba Yanga anakwenda kupata alama tatu bila heka heka zozote kutoka kwa Pamba Jiji.
Hiyo kama kunywa maji wakati unasikia kiu, yani ni dakika 0 tu.
Hii Pamba ya Minziro.
Fredi kwani yupo pale?
Hivi kashaondoka?
Unakaa wapi ndugu yangu?
Ipo nani sasa hizi?
Fredi Felix? Mapema baba Isaya shamnywa. Hayupo.
Yanga wao watacheza na Pamba, lakini Simba nao baada ya mapumziko nao watarejea kibaruani katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara.